Ni kwamba watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupenda kazi za maendeleo, kama wadau tunavyowataka wadau kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kutusaidia kujenga madarasa kama haya yanavyoonekana hapa kwenye kijiji chetu, ambayo shule yetu ilikuwa na madarasa 4, lakini wananchi walijitokeza wakachanga, tukajenga madarasa matatu mpaka wamefika lenda. Baadaye kuna mdau aliyetuhamia kuja kwa kijiji chetu, tukampokea, ndiye akaja kutusaidia kwa ajili ya kupaua. Amepaua hayo madarasa mpaka ameweka vioo, rangi na viti ndani. Zamani watoto wetu walikuwa wanasoma chini ya mti, lakini kwa sasa hivi tunaanza kuendelea. Sasa hivi yameonekana kwamba watoto wanaanza sasa hivi wako nao kwenye kipaumbele, maana zamani shule yetu ilikuwa ya chini kabisa.
Lakini sasa hivi watoto wetu wanasoma kwa raha. Madarasa mnayowaona ambayo yako jirani hapo na hiyo iliyotengenezwa na huyu jirani yetu, maana ameshakuwa jirani. Tumemkaribisha na akakaribia vizuri. Akatusaidia, akatuwekea watoto wetu vioo madarasa. Sasa hivi wana viti vya kutosha, watoto wanasoma kwa raha. Mtoto hata kama alikuwa hajui kuandika vizuri, sasa hivi anaandika vizuri kwa sababu iko kwenye dawati lake mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tumepata amani sana, na hao wanaokwamisha maendeleo ni wale ambayo wanasiasa ambayo hawataki maendeleo na wanapinga uongozi ulioko sasa hivi. Maana uongozi ulioko sasa hivi wamepokea hili jambo na tulifurahia wote. Tulifurahia wote wenye shida wa kusoma. Watoto wanasoma, wametoka chini ya mti wakaingia darasa.
Mimi ni mtu napenda maendeleo kwa sababu hata huko nilikotoka nimefanya maendeleo mengi tu. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba nimekaa na hao watu vizuri, kwa sababu ili darasa mnaloliona hapa nilikuta walijenga, walipofikia lenta nafikiri walishindwa kumalizia. Kwa kuwa mimi ni mtu napenda maendeleo, ndo nikaamua kumalizia kwa kupaua bati, mbao, rangi na madawati. Na si hilo peke yake, nimekuwa nikifanya mambo mengi hapa Kitwai kwa sababu hata ukienda kwenye malambo ya maji kule, kuna baadhi ya malambo mengine nishaweka mashini za kupandisha maji, lakini imekuwa pia ikitokea tatizo lolote kwenye visima vya maji, wakinieleza tu nawajibika haraka haraka kutoa msaada ili watu wasikose maji na ng'ombe wasikose maji.
Tulipokuwa tunafundishwa chini ya mti, kulikuwa na changamoto nyingi, vumbi. Wakati mwingine unakuta unafundisha pale, hata ule ubao tunaoweka pale tunauegesha tu mahali, upepo unakuja unapeleka ule ubao, mara unadondoka chini. Wakati mwingine vumbi inakuja, watoto pale wanaandika madaftari yanapeperushwa na upepo, wanaenda kuchukua madaftari kwanza, ndipo warudi tena kwenye mafunzo. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni tatizo, kwa sababu hata ile uelewa mwanafunzi unaweza ukatoka kwenye kipindi cha dakika 40 ile unaingia, inafika wakati unatoka watoto bado hawajaelewa, kwa sababu kile kitendo cha mtoto kutoka sehemu nyingi, kuacha kusoma pale kwenda kuchukua daftari na kurudi, tayari ameshapoteza kile ambacho anafundishwa. Wakati watoto wa jamii hii wanakuja kutoka mabomani huko, hawana masweta, hawana nini, wanashati, anapigwa na baridi ndani, anakutana tena darasani na akiwa nje anakutana na baridi.